Tanzania kama nchi ni moja ya nchi ambayo pia tunakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu nchini. Pamoja na effort kwamba tumeendelea kifua kikuu kupunguza mwaka hadi mwaka, lakini bado idadi ya wagonjwa wanaougua kifua kikuu ni kubwa na bado kuiweka Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 30 zenye maambukizi makubwa ya kifua kikuu duniani. Kwa hiyo maadhimisho haya ya kifua kikuu katika taifa la Tanzania yanatarajiwa kufanyika mkoani Simiyu na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu itatutia hamasa zaidi kama Watanzania, lakini kila mwananchi, kila kiongozi wa serikali, mkuu wa kaya na mtu mmoja mmoja, watoa huduma wa afya pamoja na watu wengineo kuchukua hatua thabiti kuweza kutokomeza kifua kikuu. Kama unavyofahamu, sisi kama dunia, Tanzania pia ni kama sehemu ya dunia, tuliazimia kwamba ifikapo mwaka 2030 basi tuweze kukitokomeza kifua kikuu. Sasa ndoto za kutokomeza kifua kikuu si rahisi, bali zinahitaji jitihada ya pamoja, kwa maana ya sekta zote na kila mmoja wetu kuwajibika ipasavyo katika kutokomeza kifua kikuu. Uzuri wa ugonjwa wa kifua kikuu ni kwamba kwanza, ugonjwa huu unatibika na dawa zake zinapatikana, zipo za kutosha, lakini pia kifua kikuu kinazuilika. Sasa tunajitahidi sana kuona kwamba ni namna gani tutaweza kuzuia maambukizi ya kifua kikuu kwa wananchi wetu kwa kufanya shughuli mbalimbali. Lakini pia wale watakaopatikana na ugonjwa wa kifua kikuu tunajitahidi sana kuona kwamba wanapata matibabu sahihi kwa wakati na bila kulipia, kwa maana kwamba serikali inagharimia matibabu yao. Na hii ni moja ya sifa kubwa sana ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa miaka mingi imeendelea kutoa matibabu ya kifua kikuu kwa wananchi wake bila malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo
Ndugu zetu wanaofanya shughuli za machimbo ya madini, kuchimba madini, wako kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa kifua kikuu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya shimo lile ambapo madini yanachimbwa hakuna madirisha, hewa haipiti vizuri, ingawa wanapata hewa lakini haisambai vizuri kama vile uko kwenye nyumba yako au eneo la wazi. Kwa hiyo wanakuwa na hatari kubwa sana ya kuambukizwa. Kwa hiyo wanashauriwa watu wanaofanya shughuli za machimbo ya madini kufuata kanuni mbalimbali za afya za kujikinga. Kwa mfano, uvaaji wa barakoa laini ambazo zinazuia mavumbi kupita na pia kuzuia vimelea kutoka kwa mwingine kwenda kwa mwingine. Na wale wa machimboni nao wanashauriwa kupeleka hewa ndani na kuitoa kwa mara nyingi zaidi, na pia kuzingatia kanuni mbalimbali za afya ikiwemo kuwahi kwenda kupima kifua kikuu kwa wale wanaoonekana dalili, maana tukiwabaini tu akianza dawa anaondoa uwezekano wa kuambukiza wenzake. Lakini sasa kwa mfano kuna kina mama pia ambao nao huwa wanafanya shughuli hizi za kwenye migodi, na kwa hiyo kwa mfano kama mama ana mtoto wake, mtoto anakuwa kwenye hatari pia ya kuambukizwa vimelea vya kifua kikuu kutoka kwa mama yake. Kwa hiyo tunashauri, na mtoto huyu anaambukizwaje? Mama yuko karibu sana na mtoto kama tunavyofahamu, wakati wa kumnyonyesha, wakati wa kumpa huduma mbalimbali. Kwa mtoto anakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuambukizwa iwapo mama tayari ameambukizwa hivi vimelea vya kifua kikuu. Kwa hiyo tunapendekeza nini? Tunapendekeza kwamba mama awahi kupima anapoona dalili za kifua kikuu ili kusudi aanze dawa kumlinda mtoto na jamii kwa ujumla.
Kifua kikuu kinatibika. Pamoja na kwamba wagonjwa hawa ambao wanakuwa na kiasi hicho cha vimelea vya bakteria zaidi ya milioni 1, milioni 10, ukianza kumpa dawa, kwa kutumia tafiti zetu zilizoko hapa, tumeweza kugundua kwamba ndani ya wiki 2 mgonjwa akianza kupata matibabu kwa dawa zetu zilizonazo, huwa wanaanza vimelea vinaanza kupungua, vinashuka kwa kasi. Ninapofika mwezi wa 4, vimelea karibia wagonjwa wengi wanakuwa vimeshaisha ndani ya mwili wao, bapo wengine ambao wanaendelea. Matibabu ya kifua kikuu Hiki cha kawaida mara nyingi inachukua muda wa miezi 6, ila mara nyingi ni miezi 6. Lakini kuna wengine ambao wana kifua kikuu sugu, hawa wanachukua kwa kipindi cha miezi 9 mpaka miezi 20 kutegemea na aina ya usugu wa dawa walizonazo. Kwa hizo hicho ndio kitu tunafanya. Kwa hiyo sasa cha msingi, kwa mfano tunaongelea, nimetaja kitu cha usugu wa dawa. Usugu wa dawa ni tatizo kubwa sana hapa nchini na kwingineko kote duniani, na inakadiriwa kwamba inapofika mwaka 2050 huku kuna watu wamefanya mathematical mahesabu ya makadirio, wametengeneza wakasema kwamba inapofika mwaka 2050 kama hakutakuwa na dawa au kama hakutakuwa na intervention ya aina yoyote, usugu wa vimelea hasa hivi vya kifua kikuu utakuwa ni tishio kubwa kuliko magonjwa mengine yote, maana hakutakuwa na dawa yoyote ya kutibu kwa kipindi hicho.
Hata serikali tusaidie kwa sababu ya gharama. Kama si wenye silicons tunatumia mitungi, tunatumia dawa ni za kununua. Hivyo yani tulikuwa tunaomba ingetusaidia, tuko hapo, ndio changamoto iliyoko hapo.
Hapa hospitali nilikuja tarehe 6 mwezi wa pili, na tatizo sana sana lilikuwa linanisumbua, tatizo la pumzi. Pumzi ilikuwa inaniishia, lakini tangu nimekuja tarehe 6 mpaka leo, sasa hivi nina nafuu kubwa.
Na niko katika hospitali hii ya Kibong'oto tangia mwezi wa 11 tarehe 9. Nilikuja katika hali ya udhoofu ya kuzidiwa na maradhi, lakini kwa wakati wote niliokaa katika hospitali hii kwa matibabu niliyoyapata sahihi ya kifua kikuu pamoja na lishe nzuri, matunzo mazuri, ushirikiano mzuri wa madaktari na sisi wagonjwa, kwa kweli sasa hivi nina hali nzuri ya kiafya, inaendelea vizuri na nina matumaini kabisa kwamba kwa muda unaoendelea mbele wa kutumia dozi ninaenda kupona kabisa.